Salim, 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 nakuita mara tatu mwanangu. Single mother sio mwanamke wa kuoa. Mimi mama yako ndo nakwambia, kama hunielewi sawa.
Lakini mama yangu, mbona Navin hana shida? Mimi namuona yuko sawa, na isitoshe ana akili sana. Naona ni mwanamke sahihi sana kwangu.
Wala hakuna mwanamke asiyekuwa na akili mwanangu, lakini tatizo ana mtoto. Utaoaje mwanamke aliyezaa na mwanamume mwingine bwana?
Lakini kuwa na mtoto sio tatizo, kwa sababu baba wa mtoto hawana mawasiliano naye yoyote.
Hivi wewe haujiulizi kwa nini huyo baba wa mtoto alimuacha? Halafu wewe unaenda kubeba gunia la misumali unaenda kuishi nalo ndani. Kwa sababu gani?
Mama, naomba unielewe, nahitaji kumuoa Navin, ni mwanamke sahihi kwangu.
Oho, sawa. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Baba, na wewe upo upande wa mama? Alichokisema mama yako ni sawa. Wewe tafuta mwanamke mdogo mzuri, oa, uweka ndani, lakini achana na hao masingo madha waliochoka maisha, wameshindwa maisha huko, achana nao, washenzi tu. Baba, unakosea sasa.
Ewe mtoto koma, unamwambiaje baba yako amekosea? Salimu, una adabu eh?
Naomba mnisamehe wazazi wangu, nimegafirika tu.
Angalia maneno ya kuongea na baba yako, sio unaongea tu kama unaongea na wauni wenzio kule.
Mama, nisameheni, naomba niende.
Nenda salama, lakini huyo mwanamke single mother kwangu simtaki.
Da, hivi wanawake wakiwa single mother hawapaswi kuolewa? Kwa hiyo tatizo ni mtoto. Kwa nini wanawake wenye watoto wanachukiwa hivi? Naanzaje kumwacha Navin mimi? Ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Na wazazi wangu je? Da.
Karibu. Wow, mpenzi, uko sawa kweli? Niambie basi.
Ah, ya, niko sawa mpenzi. Vipi, umeshindaje?
Niko salama mpenzi. Ehe, niambie vipi nyumbani, hawajambo?
Ah, nyumbani wote wazima, isipokuwa da, nina mtihani mzito sana.
Mtihani gani huo? Mbona unanitisha?
Ah, ni kuhusu wazazi wangu. Wanataka ati nisikuoe kwa sababu wewe ni single mother.
Ui, mimi jamani.
Sasa unalia nini Navin? Ni bora nisingekwambia tu.
Niache nilie Salim. Kwa nini? Kwani mimi nilipenda kuzaa bila ndoa? Sikupenda kuwa single mother mimi. Sikupenda jamani.
Ah, hebu nisikilize basi. Mimi ndiye ninayekuoa na wala sio ndugu zangu. Wao ni watu baki tu. Ndoa yetu ni sisi wawili na wala si mama wala si baba. Unanielewa? Hebu nyamaza na unisikilize basi.
Sawa, mimi nanyamaza, lakini naumia sana.
Pole, usijali, mimi siwezi kukuacha.
Muongo, utawasikiliza wazazi wako na utaniacha tu.
Niamini Navin, na kuoa.
Kweli Salim?
Ndiyo mke wangu.
Asante jamani.
Sasa kesho inabidi urudi nyumbani, halafu na mimi nitaongea na shangazi yangu, na hivi ana pesa, najua nitatuma mshenga, atakuja nyumbani kwenu, atatoa posa na mambo mengine yatafuata. Lazima nikuoe mke wangu.
Sawa, nafurahi sana kusikia hivyo.
Usijali, nakupenda sana, siwezi kukuacha.
Nashukuru sana mpenzi wangu. Furaha na vicheko vilitawala kwao. Navin alisahau yote na kufurahia mwanaume wake kukubali kumuoa. Siku hiyo walishinda wote wakifurahi, na kesho yake asubuhi Navin aliondoka na kurudi nyumbani kwa mama yake mdogo. Ni kwa sababu mara kwa mara huwa anakuja kumtembelea Salim, anakaa hata wiki moja then anaondoka tena.
Mama mdogo, jiandae. Siku yoyote mkwe wako anatuma mshenga hapa kuja kuleta barua ya posa.
Wacha we, usiniambie. Mbona nataka kupiga vigelegele vya furaha?
Naolewa mama mdogo, yaani nina raha sana moyoni.
Hongera mwanangu, ndoa ni jambo la heri, hilo lazima ufurahie.
Ndiyo, nafurahi sana.
Sawa, mimi nawasubiria kwa hamu.
Sawa mama mdogo.
Na tena ngoja nimjulishe mama yako aliyekuwa mkoani, nimpigie simu sasa hivi hata nisichelewe. Halo, Mama Navin, habari za huko dada? Salama. Vipi huko nyie wenzetu? Hali ya huku nzuri sana. Na tena nakupa taarifa, Navin anataka kuolewa.
Hivi hapa ninasubiria posa. Siku yoyote, wakati wowote wanaweza wakaleta barua hapa.
Ah, alililililili, mwanangu jamani. Ha, Mungu amjalie apate kupata ndoa yake na yeye jamani. Umeona eh? Mi mwenyewe nimefurahi kweli jamani dada yangu.
Haya, karibu.
Hey, habari za saizi shangazi? Shikamoo.
Marahaba mwanangu, za siku nyingi. Yaani leo ndo umenikumbuka hivyo eh?
Nimekukumbuka shangazi yangu. Hebu ngoja nikae kwanza nikueleze lililonileta hapa.
Haya, karibu ukae nipate kusikia hicho kinagaubaga, maana nami kwa ubuyu ninavyopenda mwenzie we. Ehe, haya ushakaa, nimwagie huo ubuyu kwanza.
Shangazi, mimi kilichonileta hapa ni kwamba nataka kuoa.
Wacha we mwanangu, kidume umekuwa baba, unataka kuoa? Arerererererere.
Sasa shida ni moja shangazi. Mwanamke ninayetaka kumwoa ni single mother na ana mtoto mmoja. Sasa nyumbani baba na mama wamekataa nisimuoe.
Wanawazimu wale. Salimu, wazazi wako sio wazima. Yaani kisa nani single mother ana mtoto, tena mtoto wenyewe mmoja ndo usimuoe. Ha, wajinga sana hao. Yaani mwanamke kama angekuwa na ukimwi hapo sawa, lakini mtu hana ugonjwa, kwani single mother ugonjwa?
Ndio maana nimekuja kwako shangazi. Nataka kumuoa Navin. Nampenda sana.
Kwanza ninashukuru sana umekuja kwangu Salim. Yaani wewe una akili sana Salim. Mimi ninakusaidia kila kitu na ndoa itafanyika hapa hapa kwangu. Lazima uoe mwanangu, tena utaoa mchana kweupe, wanga wote wakuone mwanangu unaoa. Na hao wazazi wako wakitaka waje, wakitaka wasije, au unasemaje?
Nipo pamoja na wewe shangazi yangu.
Ewa, piga tano mwanangu. Sasa mambo si hayo, wanataka kutuletea habari gani hawa? Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu yetu ya pili inayofuatia ya simulizi yetu nzuri. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza, basi ninakuomba usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuata. Kwa heri.